Naitwa Donald Samson Kabanyanga, ndiye diwani wa kata ya Ruziba. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uhai, lakini pia kwa afya, lakini pia kwa sababu ni mara ya kwanza kuongea na kituo hiki. Kwanza ni washukuru wananchi wa kata ya Ruziba kwa kuwa na imani kubwa na mimi mwaka jana kunichagua kwa kura nyingi za kishindo kama mwananchi mwenzao na mwakilishi wao. Nikirejea swali lako la msingi, kwenye kata ya Ruziba kumekuwa na changamoto nyingi za hapa na pale. Hasa tumekuwa tukiteswa na barabara ya Rugondo Kituo Chembogo ambayo kwa muda mrefu zaidi ya miaka 15 ilikuwa haijawahi kufanyiwa ukarabati. Hivyo mtu alikuwa anatumia zaidi ya 8,000 kutoka Kituo Chembogo kuja Biharamulo mjini kupata huduma kwa sababu ya ubovu wa barabara. Lakini nishukuru serikali kupitia robo hii mwaka wa fedha uliomalizika ambao tumeumaliza hivi karibuni, tulipata fedha kwa ajili ya utengenezaji wa barabara ile na tumeitengeneza. Leo kutoka Kituo Chembogo kuja mjini ni shilingi 4,000 kutoka shilingi 8,000. Kwa hiyo ilikuwa ni kero muda mrefu, na ukizingatia Kituo Chembogo ni eneo ambalo kuna wakulima wengi na wafugaji wengi, hivyo mazao kule ni mengi, mahindi, maharage na mazao mengine. Lakini sasa namna ya kutoa kule mazao ilikuwa ni changamoto kwa sababu ile barabara. Kwa hiyo nishukuru serikali kwamba tuweza kupambana, lakini iliweza kukamilisha ule mradi kwa wakati na leo panapitika vizuri. Lakini issue nyingine kwenye kata yangu ni ilikuwa ni huduma ya afya kwa maana ya zahanati. Kutoka Kituo Chembogo kule pia kuja aidha hospitali teule au hospitali ya wilaya au kituo cha afya Rukaragata. Lakini nishukuru serikali pia baada ya ukamilishaji wa zahanati ile ya Kituo Chembogo na huduma zikaendelea kutolewa, pia wananchi wetu wa kijiji kile tumewarahisishia huduma ya afya, hivyo wanapata huduma pale kwa masaa 24. Asante. Wito wangu kwa wananchi, kwanza waendelee kuniamini kama mwakilishi wao, lakini pia wamwamini mheshimiwa mbunge, lakini pia wamwamini Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake, ili tuendelee kuleta maendeleo ya kwenye maeneo yetu, lakini pia na Tanzania kwa ujumla.